Bana, naenda kuzungumza hapa na mshikaji wangu Nassoro. Nassoro anazungumza vitu vingi sana bwana kuhusu Young Africans yake, vile ambavyo wanaona wamepoteza kwenye mchezo wa FA CRDB Bank Federation Cup na mipango yao kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Maoni yake ni mengi sana, lakini wewe pia una maoni yako ambacho nazungumza na Nassoro, na unaweza kutuachia maoni yako hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saluni. Hii ni saluni ambayo inakupatia huduma bora kabisa kwa bei nafuu, bei affordable kwa Mtanzania kawaida, hata pia kama sio Mtanzania. Tunatumia neno Mtanzania kawaida kwa sababu kuna wengine wana vipato vya hali ya chini, hali ya kati na wenye vipato vya juu. Basi wote mnakaribishwa kupata huduma bora kabisa. Huduma kuu ya kunyoa kwa shilingi 2000. Tunaita hapa huduma hii ya kunyoa kwa shilingi 2000 kwa sababu utapata cutting za kisasa, cutting trending kwa bei nafuu kabisa kwa wanawake, kwa wanaume na kwa malika yote, watoto kwa wakubwa. Na pia wana huduma nyingine, kama unahitaji huduma ya ngozi na umeshaenda sehemu nyingine bei zao ziko juu unashindwa ku afford, karibu sana kwetu JNR Mtita Unisex Salon kwa sababu tutakupa huduma za ngozi kama scrub za aina zote. Sasa zile scrub ziko za aina tofauti tofauti. Ukifika pale utashauriwa scrub aina gani unaweza kufanya kwa ajili ya ngozi yako, vile ambavyo muonekano wako upo. Wale ambao wanahitaji facial, basi fika pale ufanye facial nzuri au stima nzuri ya mvuke kwa ajili ya kuondoa mafuta kwenye ngozi yako. Sio tu kurelax, bali pia ni tiba ya ngozi tunasema. Pedicure, manicure zote zinapatikana. Wale ambao wazee wangu wakupenda kuzingatia engo kwenye ndevu zao kichwani, basi fika pale, tuna black za aina mbalimbali JNR Mtita Unisex Saloon. Wale wenzangu na mimi wa kuweka bleach ming'ao kama yote Wanyamwezi papo, basi fika pale, wana bleach leo kwa ajili yako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Mwisho wa video hii nitakutajia machimbo yetu pale ambapo tunapatikana katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Mbali na nyie kupoteza mchezo wa CRDB, lakini hii haituzuii sisi kuzungumzia uwezo wa wachezaji. Nassoro, kwa sasa unavyoona uwezo wa Allan Okello Starboy, mchezo huu ameassist karibia goli zote, si ndio? Goli zote alizofunga Young Africans, na pengine kuna nyingine alitengeneza nafasi hazikutumiwa vizuri. Kwako huyu mchezaji unamuonaje pale ndani ya Young Africans kwa sasa? Uhakika kwenye kikosi cha kwanza, hata kama Young Africans itakuja kufanya usajili ambao mwingine msimu unaofuata?
Babu Ali, nakumbuka mimi kuna wachambuzi walinichukia walivyokuwa wanamponda Allan Okello, mimi nilikuwa nawatukana. Babu Ali, mimi nilifika hatua nilizungumza, wachambuzi wa Tanzania hawajui mpira. Hauwezi mchambuzi ukaenda kumponda mtu kama Allan Okello. Allan Okello alipoanza kufunga, wachambuzi bado waligeuka na staili nyingine ya kwenda kumponda Allan Okello. Walisema mechi kubwa afungi na wala hatoi assist. Ukizungumzia mechi kubwa Tanzania, Azam na Yanga mechi kubwa. Allan Okello anaenda kupiga assist mbili. Si ushanielewa? Allan Okello ameenda kupiga assist mbili. Na kama refa angekuwa makini, Himid Mao angepata kadi nyekundu kwa kutumia Allan Okello. Si ushanielewa? Ila leo hii wachambuzi waliozoea kuchambua bahasha wanashindwa kumuongelea Allan Okello.
Wapo wengine ambao wamemwandika
Tayari ana goli 11. Ana assist 7 huku. Kule ana goli 3. Sawa, ana assist 4. Hawaongei. Kuna wachezaji wao ambao hata kama hawajafanya vizuri, wao wanakaa kuwachambua Babu Ali.
na kwenye dabi ya Mzizima inawezekana tena akafanya mabalaa mengine. Ni ndio mchezaji ambaye tuseme anaweza akaenda kuchungwa sana.
Kitu alichokifanya Mwanza Allan Okello, ule uwanja ulikuwa na manundu. Kama ataamka vizuri kama alivyoamka Mwanza Allan Okello, kesho anaenda kufunga. Babu Ali kesho anaenda kufunga, nakwambia tena. Allan Okello ndio namba 10 bora kwa sasa ndani ya ligi ya Tanzania, hakuna. Babu Ali, niletee namba za wachezaji, niletee namba za namba 10. Mimi nipo. Kama kuna mtu ana namba, muda alokuja Allan Okello mpaka sasa hivi anampita Allan Okello. Nakwambia Babu Ali, hakuna. Nitajie namba 10 nani, namba 10 nani? Tokea amekuja, subiri kwanza.
Kuja kiujumla.
Alivyokuja Allan Okello sikaja katikati ya ligi. Babu Ali tunamzungumzia Allan Okello, yupo katikati ya ligi. Kawapita namba 10 wengine tokea ligi wameanza. Wamehama timu hii mpaka timu hii, lakini hawapati namba za Allan Okello.
Nassoro, unazungumzia namba 10 wengine. Kwani kuna mwingine ambaye amekuja msimu wa dirisha dogo kwenye ligi?
Wapo walioanza lakini wanafananishwa na Allan Okello.
Kama
Chama hapa tunaambiwa kila siku mashabiki wa Simba wanamfananisha Chama na Allan Okello.
Kumbe na walioanza.
Wapo mashabiki wa Yanga wanasababisha wanampambanisha Allan Okello na nani? Na Feisal. Chama na Feisal wameanza ligi. Allan Okello huyu kaja katikati. Na ukija hapa hapa ukiuchanganyisha nao, Feisal hawezi kuwa MVP kwa sababu Feisal anacheza vizuri, mimi sikukatalii. Feisal anaongoza, ana goli 14, ana assist 7. Ila hakuna duniani MVP kapewa mwenye kadi nyekundu. Si ushanielewa? Duniani babu Ali, ukisikia MVP kapewa mtu ana kadi nyekundu.
Oh, Allan Okello tuseme.
Kwa hiyo kinamba ukimtoa Feisal, Allan Okello. Si ushaelewa? Kinamba ukimtoa MVP Feisal anakuja Allan Okello.
Oh, Allan Okello unstoppable.
Hakuna, ukitoa Feisal hakuna kwa namba, hakuna. Kwa sababu Feisal kacheza mechi 27. Feisal kacheza mechi 27. Sawa? Kascore goli 14. Katoa assist 7. Sawa? Allan Okello kacheza mechi 21. Kascore goli 11, ana assist 7. Sawa? Hawa watu ndio wanaofukuzana kwenye MVP. Ila sasa Feisal hawezi kupata MVP. Duniani hakuna MVP aliopewa na kadi nyekundu. Feisal kashapewa kwenye ligi kadi nyekundu, hana haja ya kuchukua. Mtashangaa kama duniani kuna MVP kapewa mwenye kadi nyekundu. Babu Ali, njoo niambie, mimi natembea uchi. Dar es Salaam mzima nitazunguka uchi kama kuna MVP kapewa na kadi nyekundu.
Sawa Nasoro, lakini pia hapo hapo kwenye uwezo wa kucheza eneo lenu la beki wa kati, nimeona pia kuna makala zikiandikwa kwamba kukosekana kwa Dickson Job pengine ndio kunafanya Young Africans ifanye makosa kama haya.
Ujue Babu Ali, mimi ujue siwasikilizi sana wachambuzi wa Tanzania. Kwa sababu ukiwasikiliza wachambuzi wa Tanzania, wengine ukiwatizama utaona mpira hawajui. Yanga imefungwa na Azam. Kila mchambuzi anakuambia Yanga imefungwa na Azam kwa sababu kukosekana Jobu, si ndio? Jobu amekosekana, ameumia kombe la Muungano, si ndio? Jobu ameumia kombe la Muungano. Mechi zote Yanga anacheza hizi. Sawa? Jobu hayupo. Ndio timu iliyofungwa goli chache ndani ya ligi Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga kwenda kufungwa na Azam goli 3 ndio unasema Yanga ina mapungufu ya Jobu. Yanga sio malaika. Kama kila siku, yani kila mwaka watashinda Yanga tu. Hii nawaambia na mashabiki wa Yanga. Haiwezekani kila mwaka tutakuwa vikombe tunachukua sisi tu. Hiyo itakuwa sio ligi.
Nasoro unataka Nasoro, lakini ushaniambia, uliniambia misimu 10.
Wao nao binadamu na wanaomba Mungu. Yanga mara mwisho CRDB alifungwa 2021. Si ushaelewa? Yanga amefungwa 2021 mara mwisho CRDB. Kaja kufungwa na Azam juzi, tayari ametimiza miaka 5 hajafungwa. Kwa hiyo watu wanakaa chini wanajiuliza huyu kwa nini hajafungwa CRDB? Si ushaelewa? Kwa hiyo Azam kaenda kufanikiwa kupata mtego wa Yanga. Kwa hiyo usilalamike kama Yanga mbovu au Yanga nini. Azam nao vile vile wanataka wachukue CRDB. Simba nao vile vile wanataka kuchukua CRDB. Hawa wote wana Mungu. Isiwe eti Yanga akifungwa mchezaji mbovu au wachezaji wameuza au wachezaji, kwani sisi tusifungwe kina nani? Sisi sio malaika, kufungwa ni lazima.
Kwa Nasoro, tusitegemee mwana Young Africans kulalamika msimu huu.
Hata kesho sio kufungwa na Azam kule CRDB. Hata kesho tunaweza tukafungwa. Si ushaelewa mpaka hapo? Mpira ulivyo, hata kesho tunaweza tukafungwa. Sio timu mbovu, ni mpira.
Watu watachukia, watalalamika sana.
Kama mtu atachukia achukie, mimi nitaongea mpira. Si ushaelewa? Hata kesho tunaweza tukajaza uwanja, si ushaelewa? Wachezaji wakaamka vizuri, yakatokea mistake ya bahati mbaya, tukafungwa. Huwezi ukamlaumu mtu, ndio mpira ulivyo. Itabidi tunapofungwa tukae chini, tujipange tumefungwaje, sio kwenda kuiana lawama.
Wana Simba wasema mtaanza kuchapana.
Kama mimi nashangaa wachambuzi wa Tanzania, Yanga akafungwa na Azam, wanakwambia kakosekana Jobu. Hawa wachambuzi wa mpira kweli? Kwani Yanga nani asifungwe?
Wanaamini Yanga bado ni bora zaidi.
Hata sikiliza nikwambie, Madrid ilikuwa timu bora kabisa, sawa, ilienda kutolewa na Arsenal ambaye hajawahi kuchukua kombe la UEFA yote, si ushaelewa? Alienda kutolewa. Barcelona ilikuwa bora kipindi kina Ronaldinho, sawa, kuna Samuel Eto'o, umeelewa sijui, katikati kuna Iniesta, Kuna Xavi ilienda kufungwa na Chelsea mbovu. Kwa nini? Huo ndo mpira ulivyo, na mpira una matokeo ya kuumiza. Unaweza ukafurahi sana, kuna siku kuna matokeo ya kuumiza. Ndio kama sisi tuliyapata Mwanza, yale matokeo ya kuumizwa. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga Mwanza tumeenda kuona joto la kuumia kama wenzetu wanavyoumiaga.
Mmeonja kile ambacho wenzenu wanapitia.
Kile wenzetu wanachopitia sisi ndio tumeenda kukutana nacho. Kwa hiyo inabidi tukae tujipange, tusiende kugawana lawama. Mimi nimesikia mtu unamuongelea Baka. Baka kaitetea Yanga mara ngapi? Yanga Baka katoa hatari ngapi? Kwa hiyo jana juzi Baka kazi mbaya kazini. Subiri kwa kazi mbaya kazini. Hata wewe Babu Ali kuna siku mbaya kazini kwako. Wachezaji sio maroboti. Ipo siku mbaya kazini. Kama wewe unavyopitia siku mbaya kazini kwako. Kwa hiyo wewe kama unaona Baka sio kafungisha kwanza kipindi hichi tusubiri. Kaa pembeni tushangilie.
Kama leo Amani kasahau kadi leo.
Umeelewa sijui? Leo nimekuja kuamini mshika kamera wetu shabiki wa Yanga kasahau kamera. Kwa maana tulivyofungwa tumeumia wote. Kwa hiyo Babu Ali, mpira ni dakika 90. Tunaomba timu yetu ishinde. Si ushaelewa? Tunaomba timu yetu ishinde kwa sababu kesho tukishinda ndo tunapata asilimia kwenda kuchukua ubingwa. Kesho tukishinda tunapata asilimia kwenda kuchukua ubingwa. Tukifungwa ubingwa hatuna.
Nasoro, tumalize kwenye hili hapa. Kinachoonekana hivi sasa pengine Yanga haina kikosi kipana kwenye benchi, ambalo kikosi hiko kinapelekea labda msimu uliopita mlikuwa na mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye anaweza akaanza nje, bado ukawa na mtu ambaye anasubiria. Lakini mlikuwa mna mchezaji kama Kennedy Musonda ambaye anaweza akasubiria pia benchi. Mlikuwa mna mchezaji pengine kama Khalid Aucho ambaye anaweza akaanza, Duke Abuya akawa yuko nje. Yaani mlikuwa mna full squad ambayo nje na ndani mtiti, ndani mtiti.
Babu Ali huko kote unazunguka.
Msimu huu ikionekana Depu ndo anakuja kubadilisha matokeo.
Babu Ali huko kote unazunguka. Babu Ali, haya maneno kusema Yanga haina kikosi kipana baada ya kufungwa na Azam. Hebu tuache visingizio, sisi tumefungwa.
Yaani pengine Azam imecheza na wachezaji nusu takriban dakika 50.
Babu Ali, mechi ya Azam ya kwanza sisi tulitoka nao suluhu Benjamin William Mkapa. Sawa. Tumecheza, tumeenda kukutana nao Muungano Azam, tuliwafunga goli 2-0. Tulisema sisi hatuna kikosi kipana. Sisi tumesema tumetimia. Leo hii tumefungwa na Azam. Tuseme tu Azam waliamka vizuri, sisi hatujaamka vizuri kazini. Tumefungwa. Hakuna mtu wa kulaumu. Tumefungwa Yanga wote. Wewe shabiki unalalamika watu wamefungisha. Wewe ulienda kuipa support timu yako? Hukwenda. Kwa hiyo tumefungwa na wewe sababu yako vile vile. Susha leo. Kwanza usiende kumwangalia mchezaji. Jiangalie wewe shabiki unataka kumlaumu mchezaji. Wewe ulienda uwanjani kuisupport timu? Haukwenda. Maana nao umefungisha shabiki. Si hujaenda kusupport?
Nasoro, msiende kuwachapa wenzenu tu viboko, wataulalamika uwanjani kama mkipoteza.
Hapa tumefungwa wote. Hili limepita, tuangalie mechi ijayo. Wewe shabiki hujaenda uwanjani unalalamika na umetoa boko hujaenda.
Kuna watu wanachapaga wenzao wakizungumza na media baada ya mechi kuisha, pengine timu ikipoteza.
Hao sio mimi.
Siende kutokea.
Hao sio mimi.
Tena mnauliza mna kadi za wanachama?
Hao sio mimi.
Mnalalamika nini?
Babu Ali, mimi sio mwanachama peke yake. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu ambaye hata kula anaenda kupiga. Susha kula anaenda kupiga, nani mkutano mkuu unaingia. Sio elewa. Kwa hiyo mimi tofauti na hao. Mimi sio mwanachama peke yake, mimi ni kiongozi wa tawi. Nilikwambia nagombea, nimepita kwa kula nyingi kwa kishindo. Na nawashukuru tawi langu la Mzinga Kongowe, nimepita ambapo sipo Dar es Salaam.
Oya, nipa hiyo story.
Susha, nawashukuru wamenichagua kuwa kiongozi wao. Sikuwepo, nilikuwa naipambania timu. Nawashukuru, nawaambia tunaenda kulitengeneza tawi bora zaidi ya pale. Ya Babu Ali.
Sana Nasoro, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana, nawaambia mashabiki wa Yanga, kesho anahitajika shabiki kuliko kitu chochote kile. Tunawaambia mashabiki wa Zanzibar, ikifika saa 8 ni amani, tunataka iwe imejaa.
Sawa sawa Nasoro.
Asante.
Umesikia kile ambacho anazungumza Nasoro kwa upande wake. Hayo ni maoni yake. Wewe maoni yako ni yapi? Tuachie hapo chini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, tuko kwenye Facebook, tupo kwenye TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo mwanzo wa video nilikutajia huduma zetu. Hivi sasa tuongee kuhusu machimbo yetu. Inawezekana ukanapita maeneo mbalimbali na unahofia bei zetu, basi bei zetu affordable. Kuanzia kunyoa shilingi 2000 Na mabango kama unavyoona yanajieleza kabisa, na huduma ya kuosha ni bure kabisa. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Pia tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tupo pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na tuna chimbo jipya pale Tuangoma kwa Sako. Fika katika matawi yetu upate huduma bora. Huduma ya ngozi ndio usiseme, imeboreshwa sana. Scrub zetu ziko za aina mbalimbali. Tuna facial pia ya stima ile ya mvuke, tuna pedicure pia tuna manicure. Pia tuna saluni za kike kwa wale wadada ambao wanapenda mionekano ya kisasa, mitindo ya nywele, kusuka ile trending na kiasili. Karibu sana kwetu. Tuna bei nafuu kabisa, kuanzia simple makeup shilingi 5,000, alafu kuosha ni shilingi 3,000 nywele. Pia tuna zile kufanya steaming. Pia wale ambao wanataka nywele zao kuboresha zaidi kwa kushonea weaving, basi fika pale kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa kwa wadada. Pia tunapamba maharusi. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page JR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze. Kauli mbiu yetu, fahari yetu ni kuona mteja wetu akifika pale anatoka akiwa amependeza. Hii ni zaidi ya saluni.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.